Familia inayosali pamoja huishi pamoja. Jina langu ni Jerome Ernest Mmasi, mratibu wa utume wa familia wa Shirika la Msalaba Mtakatifu Tanzania. Tunaelekea katika ziara au outreach program kwenye parokia ya Mtakatifu Mathias Tlawi, Jimbo Katoliki la Mbulu. Na lengo la ziara yetu kubwa ni kwenda kuzisaidia familia kusali. Tumealikwa kwa ajili ya kukutana na makundi mbalimbali katika vijana na wanandoa kwa maana ya watu wazima. Lengo letu ni kuendeleza ujumbe wa Padri Patrick Peyton wa kusaidia familia kusali. Hivyo karibu kuungana nasi katika kuisaidia familia kusali.
Ni nani kama wewe Bwana, mwenye nguvu kama zako ni nani?
Ni kweli wewe sio pesa kwamba kila mmoja atakupenda, lakini si kweli pia kwamba kila mmoja atakuchukia. Kwa hiyo kama kijana ukitaka kujipima kama wewe unajitambua au hujitambui, angalia mahusiano yako na watu wengine, mahusiano yako na wewe mwenyewe. Jaribu siku zote kuhakikisha kwamba unakuwa na mahusiano.
Usipomtumikia Mungu, maisha yako yatakuwa magumu. Mwanadamu bila Mungu hawezi chochote. Hiyo nasema na nimeisema mara nyingi. Mwanadamu bila Mungu hawezi chochote. Naomba umjalie neema, mjazie utashi kutoka kwako, mjazie baraka, atembee katika mwanga wako kila siku ya maisha yake, akupende wewe aliyemuumba, mikie. Kama ana tabia mbaya ambayo imechukiza wazazi wake, msaidie abadilike katika maisha yake, msaidie abadilike katika maisha yake, mupe neema ya kukujua. Adui shetani asije akamshambulia hata siku moja. Apate ulinzi wa malaika hawa mbinguni, apate ulinzi wako. Roho Mtakatifu atembee naye, mshushie neema na baraka. Na kwa asili ya baraka ya Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, zishukie hizi. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Familia inayosali pamoja.
Uishi pamoja.
Sisi kusali ama kutosali, uongo kweli? Ni kwa sababu gani? Wakati mwingine baba anafanya kazi, mama anafanya kazi, iwe ni kujiajiri au kuajiriwa, kila mmoja yuko busy na maisha yake. Na ndio maana siku hizi watoto wetu wanalelewa na house girl, wanalelewa na TV, wanalelewa na movies. Lakini si kweli maisha ya utafutaji yanaweza yakawa sababu kabisa kabisa ya sisi kutosali. Lazima tujiwekee kama familia. Mimi nimeweka utaratibu nyumbani kwangu, kila siku ikifika saa 2 kamili ni lazima tusali nusu saa na tuingie kwenye utaratibu mwingine. Kama haujakuwepo lazima kuwa na sababu maalum. Usije kama kutoka kazini ukapita mahali unafungua 1 2 3 alafu unatoa excuse nyumbani. Hapana. Kwa sababu tukisema kwamba uchumi huu unaweza ukafanya tusimkumbuke Mungu, nani kakwambia kwamba unafanya kazi bila kuomba Mungu atakupa hiyo pesa? Ndio maana tunafika mahali wakati mwingine hata hatubarikiwi. Tunafanya kazi sana, tunahangaika sana, tuna mamilioni ya pesa lakini hatuna amani kwenye familia zetu. Mimi nimeshaona hata kule vijijini kwetu wako watu ambao unakuta baba anapambana na maduka ya kutosha, mama anapambana, kila mmoja anatoka na gari yake asubuhi, lakini kule nyumbani hakuna amani. Ukiwapelekea kadi ya mwaliko ya kuja kwenye harusi, mama ana VX, baba ana VX, kila mmoja anaendesha gari yake anakuja, na kila mmoja anakuja.
Vijana wa siku hizi hawasikii, hawaelewi. Vijana wa siku hizi hawana utii kwa sababu hatujawafundisha kusali. Yaani shida iko hapo. Na mimi nawaambiaga usije ukasema vijana wa siku hizi hawasikii, hawaelewi. Sema watoto wangu hawaelewi kwa sababu wa kwetu
Familia inayosali pamoja.